Batuli, yaani muliambiwa haka kamdomo kidogo kikatoa ukapata vifulusi fulusi, ndio sasa waendelea waendelea, wasahau kama kuna mkono wa sheria, wasahau. Haya, safari bwanake Zamzam amekufanyaje? Ankufanyaje safari bwanake Zamzam? Umwite the youth kwa sababu sijui madereva hivi madereva vile. Huyo dereva wa Mama Zamzam ambaye ulikutana naye pengine akakwambia historia yoyote, kwa nini usimweke hapo mbele akaongea mwenyewe? Sisi twamtaka yeye mwenyewe ndio aongee, si wewe. Si wewe, twamtaka huyo dereva akae aje aongee mwenyewe, maanake umesema kuna dereva fulani, madereva. Bwanake Zamzam katika viongozi wote, yeye peke yake, yeye peke yake ndio bwana ambaye yuko na mke wake. Wengine haukuona viongozi wengine, yeye peke yake. Jamani, hii ngoma mnaoipiga mwisho vijiti vitagonga kwa macho. Hamuoni viongozi wengine wanatembea na waume zao, wanadrive na waume zao, mumeona tu Mama Zamzam peke yake. Mgala muweni na haki yake mumpe. Katika uongozi wa Women Rep ambayo aliondoka hakufanya makubwa kama hivi Zamzam anavyofanya, tafadhali. Na hawezi kufanya kila mtu apate, na wale waliopata pia wamepata. Juzi tu Mama Zamzam ametoa hizi mapikipiki na cheki za watu, watu wamekuwa na roho chafu, watu wamekuwa wanazungumza hivi na hivi. Kwa nini kila kitoa kitu nyinyi ndio wao mnaumwa na roho? Kwa sababu hajaweka vichuzi wa kuwapa, wa kuwapa, wa kuwapa. Wajua hii Mombasa tunaharibiwa na uchuzi. Tukae nyuma ya mtu ni kupewa, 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 kujinufaisha wewe, lakini pale mtu anapofanya jambo la kuonekana mnamsema. Bwanake awe pale jukwaani, bwanake amshikie handbag, bwanake akae naye kwa gari, bwanake afanye nini, huyo ni bwanake. Wao wenyewe ndo wakitoka ndani wanajua wameongea nini, wao wenyewe ndo wanajua usalama wao wa maisha uko vipi, si wewe Batuli. Mimi niliona utataja hata hawa viongozi wengine, hawa watu wengine wanaotembea na mabwana zao. Nyi mnkuja Mama Zamzam, Mama Zamzam, Mama Zamzam. Hii ngoma itaisha lini? Hii homa itaisha lini? Mumemsema we. Wengine wamekaa wametulia. Munatafuta mambo yake ya ndani ya familia yake, munayatafuta. Yeye anatafuta maendeleo, nyinyi mnatafuta background zake, maisha yake ya zamani, hati muje mposti muoneshe walimwengu. Mulisema hapo nyuma mkamaliza. Mbona hatukuona hii dunia ikigeuka yellow wala blue? Wewe Batuli, wewe tafuta mume ukae umlee vizuri, wako asiwe the youth, wako awe mwanamme shababu wa kisawasawa, ndio sasa urudi uruke kwa Mama Zamzam umtokane bwanake. Yule mwanamme watu sijamuona mitandao akijibu mtu, sijamuona akiwa na shughuli shughuli, yani sijamuona akiwa na mambo yote ambayo yanakuudhi wewe Batuli. Watakaje? Wataka vipi? Haya, mchukua mfundishe we tabia. Hey, jamani, msiingililie mambo ya wenyewe, yale ni mapenzi yao. Akiwa kwa gari na bwanake, bwanake akimdrive ni mapenzi yake. Ulizeni kabla hamujaanza kuongea. Na huyo driver, kama wewe waongea na huyu Batuli wamwambia sijui mambo gani na gani na gani, fikirieni kabla hamujaongea mnazungumza kitu gani. Msiingililie mwanamume wa mtu. Zungumza, tukana Mama Zamzam, sema unavyomsema, yeye ni kiongozi, kupurwa mata purwa kwa sababu ni mtu uliojaa matufaha. Lakini msiingililie bwanake. Bwanake hajawahi kuwakosea. Shida gani Batuli, una shida gani jamani? Uliambiwa kaka mdomo kadogo ulikokaanza kalikupatia kakipato, sasa waendelea, lakini utakuja wekwa kwenye kona ya sheria, hautaamini.
Utakuja kuwekwa kwenye kona ya sheria. Kuna baadhi ya vipengele utambuu ujibu, utashindwa kujibu, utaanza kusema kama ulivyozungumza, mimi nafanya kwa ajili ya shida, asokujua hakujui. Mara ya kwanza wakati ulivyoshikwa tulikwenda mpaka kotini na Milly. Milly akaendelea na hiyo safari kuendelea kukuhangaikia, mimi nikajichokea. Manake hufadhiliki. Naam. Milly hakupata fadhila kwako, alipata matusi. Waambiwa ukifanywa jambo kumbuka na zuru ulilotendewa. Sasa kwa hivyo nawe kumbuka kuwa wakati ukihitaji kitu kumbuka pia ulisaidiwa. Watakusema Mama Zamzam hajakusaidia. Haikuwa kina Bashatire wamekusaidia na ukawasema kwenye magrupu ambao wao wenyewe hawako, wawainsaitia watu hivi. Itakuja kuwa Mama Zamzam. Basi mtaongea bwanake, mtamuongea mwenye Mama Zamzam, hata mshipa uwagongi. Si tuongea kwa kuwa si sawa, lakini mshipa umgongi yule mwanamke wa watu. Yaani mmempa ujasiri mwingine ambao hata hadi raha. Mmempa ujasiri hadi raha. Yani maneno yenu ndio mwanzo naona kama ambaye ndio mwenyewe anazidi kutafuta nini. Angalieni bwana, tumekuwa na women rep sisi. Hatukuona vitu kama hivi. Tunaona kama hatukuona vitu kama hivi kabisa. Leo huyu wafanya mara mwatafuta bwana, mara mwatafuta familia yake, mumepanga vitu lakini tuko sio ati hamjapanga, mmepanga vingine vimebounce njiani na bado muendelea. Kwa sababu gani? Hapa sisi pwani tutauawa na uchuzi, ndio tunaotaka sisi. Wakati yule kiongozi akikupa usemi, mbona iwanipa hapatii wananchi? Lakini wakati akikunja mkono wake tu, wewe ndio wajua kusema, kwa kuwa mdomo wako umeutumia kupewa. Watu walipewa ngafu, sasa ni miezi 6. Kuna ile ngafu Mama Zamzam alitoa uwanja wa Cobra, sasa hii miezi 6. Akituzungukia akituuliza mumfanya nini, tutamuonesha tumfanya nini. Nyinyi muonesha matusi. Kile umepewa, hata akikupa 10,000, hata akikupa 15,000, ile waweza kurudi ukamwambia ulinipa hiki nikawekeza. Lakini mkishamaliza mwaja mumtukana. Yeye Mama Zamzam ndiye anayejua yuko ofisini, yeye ndiye anayejua usalama wake uko vipi, na bwanake atasimama kama bwanake kumlinda. Mupende musipende, zungumzeni kila kitu kisha mtachoka. Zungumzeni kila kitu kisha mtachoka. Mnaongea alafu mnanyamaza, mnarudi mnafufuka tena. Lakini wale ambao wanampenda Mama Zamzam na wale ambao wanaona Mama Zamzam anafanya juhudi zake, wamekaa chini wanawaangalia. Hakuna kitu kizuri kama kufunga huu mdomo. Hii kuongea sana tantarira tantarira haifanyi mtu kuonekana ati ndio kiongozi, ndio amezungumza, yeye ndio kusema, yeye ndio ashasema. Hapana, kuna vitendo pia tunahitaji Batuli kutoka kwako. Ni wapi umeelimisha vijana wetu? Ni wapi umeelimisha mama zetu? Ni wapi umeenda kotini uende ushtaki useme hapa Mama Zamzam anafanya hivi, hapa mbunge anafanya hivi, hapa nini? Yani ufight right zako pia, wale watu uko nao pia wasimame wafight right zao. Lakini wewe huwezi kuzungumza kitu mpaka uingilie personal mtu issue yake ya bwanake. Watakaje? Sisi tuendelea na maendeleo. Nyie endeleeni kutaja bwana za watu, endeleeni kumtaja Mama Zamzam. Mama Zamzam si yeye kiongozi peke yake, yatembea na bwanake kwa gari, na haijawa kosa, na haijawa kosa la jinai kuwa ni la kuhukumiwa kunyongwa kutembea na mume wako, wala mume wako kukupatia escort, haijawa kosa. Haijawa kosa. Kwa hivyo unachozungumza pia we mwenyewe zingatia unaongea nini, tafuta yale ambayo yanahusiana na maneno yako, uzungumze, mfuate Mama Zamzam, chukua wakili, mshtaki. Sisi tunawekeza kwa Mama Zamzam. Kumwekeza kazini, we endeleeni na mdomo, kazi yetu tunatenda. Aha, mpunguze mdomo. Mama Zamzam ndio yuko.